Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo, ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni muda mwingine mwema. Ninamshukuru Mungu kwa fursa hii, namshukuru Mungu pia kwa neema yake katika maisha yangu. Ninamshukuru Mungu kwa kibali, uzima, uhai na pia kwa uponyaji. Hakika nilikuwa nimegonjeka sana, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu aliweza kuniponya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ujumbe mdogo tu ambao nilikuwa nataka kupitisha kwa watu wa Mungu. Wacha Roho Mtakatifu akamate kinywa changu, anitumie yeye jinsi apendavyo. Kila nitakachotamka hapa kiwe kimetoka kwake kwa jina la Yesu. Hii kitu ya malotion, kutumia malotion tumezungumzia, si kitu kigeni kwa watu wengine, pengine wageni ambao watakuwa hapa ndio itaonekana ni kitu kigeni. Mnaona hizi lotions ambazo ni maarufu, zina advertisiwa, yani lotions za brands kubwa kubwa, skin care products ambazo ni maarufu sana, zina advertisiwa, zinapendwa na watu. Hakika tuwe makini nazo kabisa. Kuna lotion ambayo inajiita Gardens. Ukijipaka hiyo lotion unarudi kukua kama mtoto kabisa. Nitaeka hapo. Unarudi kukua kama mtoto kabisa, skin yako inakuwa smooth kabisa, una makunyanzi hata hii moja. Utakosa makunyanzi, utakosa na chunusi, yani dark spots and pimples hazitakuwa katika ngozi yako. Hizi lotions huwa zinatengenezwa na ubongo wa mwanadamu, na nyingi pia zinawekwa maji ya maiti na pia uchawi. Wanatambikia hayo mafuta, wananuiza kwa hayo mafuta. Uchawi ambao unafanywa pale ndio unafanya mtu akuwe attracted to hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ndio maana nasema tuwe makini na hizi lotions. More so skin care products. Watakatifu wa Mungu, wanadada wenzangu, najua wanaume hawana mambo mengi, naongea na wanadada. Tafadhali kweni makini na lotions. Mimi tangia hiyo siku ambayo Roho Mtakatifu ananifunulia kuhusu Nivea, Amara, Nice and Lovely, hizi lotions kubwa kubwa ambazo ziko na majina hizi ni chafu kabisa. Na nimesikia mahali eti mtu anasema eti Vaseline mnajipaka tu sijui mnatakasa. Hapana. 666 ni nambari ya mnyama, ni nambari ya Freemasons. So ukitaka vizuri kuavoid tu mambo mengi, kuavoid attacks, kuavoid kuingizwa katika uchawi, katika ulimwengu wa roho, wa kutojitambua, kupewa mume au mke wa rohoni, wachaneni na hizi products kabisa. Kuwa tu msimbo, jipake tu mafuta ya nani, inaitwaje? Mafuta ya nazi. Na naona inawake kwa skin yangu kabisa. Hiyo ndio natumiaga. Kitambo nilikuwa napenda, singekaa bila perfume, singekaa bila Rexona, singekaa bila lotion. Yaani nikikosa hizo vitu ningekuwa nikioga, yani nikipaka mafuta mengine nasikia mimi ni mgonjwa kabisa, sisikii hata kutoka nje. Lakini sasa hivi Roho Mtakatifu alivyonibadilisha, akanipa maarifa, akanifungua ufahamu wenzangu katika Kristo. Ninawaambia kitu ya ukweli. Huu ni ushuhuda ambao nawashuhudia siku ya leo. Lotions ni chafu chafu kupindukia. Wanachukua zile mimba ambazo zimeharibika, alafu wale watoto pia wenye wamefanyiwa abortion, wameabotiwa, yani mama zao wameavya mimba, hizo vitoto zinachukuliwa. Wale watoto pia wenye wamefariki katika mahospitali wanawachukua, wanatoa ubongo zao, wanakuja wanayeyusha, ndio wanatengenezea hizo mafuta. Ni kitu cha uhakika, na kama unataka Roho Mtakatifu aendelee kukufunulia, omba, piga magoti ukaombe. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, hakika atakufunulia. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka mwili safi throughout. Anapokukataza kutumia manguo ambayo ni ya brands kubwa kubwa, ambayo yako na nembo, maandishi, wachana nayo. Anapokukataza kutumia vitu kama lotions ama skin care products, wachana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema tumkatae shetani naye shetani atatukimbia. Tunamkataa kwa kutii Mungu na kuwa wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa unaendelea kutumia hizi vitu, Roho Mtakatifu anakuongelesha na wewe umekazana, umekazana, madhara yatakayokupata ni mabaya sana. Utajuta. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda hata mwisho vikakuzuia kuingia mbinguni, maana vingine vinakuanga vimebeba bleaching agents. Yaani vinakaa vya kuchubua ngozi kabisa, vinakubadilisha. Ndio unaonanga ma celebrities wengi ama wanawake wengi ambao ni media personalities, yani hawa maarufu wanawake huwa Wana tabia za kubadilisha mionekano yao kila kukicha, mara wako kwa surgeries, plastic surgeries, mara wanatumia products fulani, mara wana advertise hizo products. Tujitenge kabisa na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, tujitenge kabisa na dunia. Warumi nasema wala tusifuate namna au mifumo ya dunia hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mbarikiwe sana. Ukiwa na swali utaweza kuuliza, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitaweza kujibu. Shalom.